Sasa mimi nikaanza hustle. Tulikuwa tunakaa na best yangu mwingine hapo. Sasa ule boy yeye alikuwa anaendaga fishing kwa maji. Yeye akikuja jioni naona yenyewe anakaa ako na doo. So unaona na mimi nimeshinda nimelala. Nikaonaga acha nifuatane na huyu jamaa.
Aende ni shauradi.
Aende anishow uradi. So si mimi nikajikuta niko beach. Beach bado nikapitia challenges mingi juu sikuwa najua shughuli ya kutega. Sasa wale wa jamaa wakaanza kuniajiri hapo kazi ya kupanga neti. Huwezi enda kwa maji kutega kama hujui kupanga neti. So mi nikaanza kupewa kazi ya kupanga neti hapo. Watu wakiniongelesha vibaya sana, unacheki? Design mpaka mtu anakutusi juu hujui kazi, unacheki? So mimi kumaliza
Kupanga neti ni kuipanga aje? Ama ina
kuchambua, itakuwa kuchambua neti. Najua ile neti ikivurutwa ni neti mrefu. Ukitega hivi unaweza tega kutoka hapa mpaka Giro, unacheki?
Haya. Ni mrefu hivyo?
Ni mrefu. Sasa nayo ukianza kuichukua lazima uiokote. Unaiokota sasa ukiwekaga mahali So inakuja inakaa ni kama mlima hivyo.
pamoja.
Sasa ikiletwa huko hivyo nje. Sasa vijana mnachukua naga vijana watatu, mnaambia hiyo neti mtalipwa ngiri kama moja, muichambue. So mkipanga mkiwa watatu, wa kwanza ni apange side ya mawe, kuna mwingine anapanga side ya koki. Koki sasa ni hizi frota. Lazima iweko frota na iweko mawe za kusink. Juu ile neti inategwa kama fence hivyo. So mimi kuingiana na hiyo shughuli ya maji, hapo ndipo sasa mimi nilianza hustle yangu kufish. Sasa mimi kwa ile harakati hizi zile samaki, si ndio tukuja tukashikwa juu tulikuwa na neti yenye stahili. Neti yenyewe ilikuwa inaitwa monofilament plastic.
Filament plastic.
Na ni irigo. Sasa sisi tukuja tukashikwa hivyo na mapolisi na tukaenda jela.